Mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya popote ulipo, ni siku nyingine tena tumebarikiwa kukutana hapa katika kipindi cha H-Express, na natumai kwamba unazidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi ambavyo vinakuja kwako kupitia runinga Hope Channel Kenya na pamoja na familia yako, watoto. Nadhani mpaka sasa tumewashughulikia vizuri kwa baadhi ya vipindi ambavyo unazidi kuviona. Kwa hivyo tunazidi kukaribisha leo tena katika kipindi cha H-Express ili tuweze kubarikiwa pamoja. Tumekuwa tukiangalia kanuni za ndoa. Kanuni za ndoa ambazo ndio imekuwa mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa navyo, na leo tunakunja jamvi rasmi na tunaangalia kanuni ya mwisho. Kanuni hii ya leo itakuwa inatueleza kuhusiana na masuala mazima ya uwazi ama the nakedness principle ama kanuni ya uwazi. Na atakayetueleza mambo haya ili yaweze kueleweka vizuri si mwingine ila ni mchungaji wetu Paul Mwangi. Nataka nimkaribishe akusalimu wewe mtazamaji.
Hujambo mtazamaji na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Odur. Tunapoingia katika kanuni hii, ni kujuze tu kwamba Hope Channel Kenya iko katika mitandao. Ukienda katika hck.co.ke utatupata pale na utapata kwamba vipindi vyetu vinawekwa pale moja kwa moja. Kwa hivyo iwapo utakuwa umepoteza signet ama signal yako ya televisheni, usiwe na hofu. Tuko katika website, tuko katika mitandao. Kwa hivyo nenda katika hck.co.ke utatupata pale na utaweza kuendelea kutizama runinga unayoipenda, kwa sababu Hope Channel Kenya sisi ndio mwanga katika jamii. Mchungaji Paul Mwangi, leo tunaangalia kanuni mpya kabisa, na kanuni ambayo inatufungia kipindi hiki, mfululizo, samahani, si kipindi, mfululizo wa vipindi hivi vya kuangalia kanuni za ndoa.
Ndiyo. Mfululizo. Ndiyo.
Na kabla tuiangalie, nataka tu mkumbushe mtazamaji kwamba ujumbe huu uko katika kitabu na anaweza upata vipi.
Ujumbe huu uko katika kitabu ambacho nimekiandika miaka sijui minne mitatu iliyoisha. Kinaitwa Divine Principles of Marriage, na tunaweza fanya mpango kama kuna mtu anakihitaji anaweza pata kwa ABC ama awasiliane nasi mahali popote pale. Yes,
Asante. Kwa hivyo akituma ujumbe hata hapa Hope Channel utakufikia na atapata nakala yake.
utanifikia. Ndiyo.
Asante. Sasa tuingie katika hii kanuni ya leo, kanuni ambayo umeita kanuni ya uwazi.
Hiyo ni Mwanzo 2:25. Biblia inasema wote wawili walikuwa uchi na hawakuona haya, na nafikiria hapo ndiyo mahali pa kuanzia.
Ndio.
Kabla ya dhambi, Adam na Hawa waliishi maisha ya uwazi, maisha ya uchi, sio uchi tu wa mwili, lakini uchi wa kiroho, wa kimawazo, wa kila kitu, na hawakuona haya. Lakini baada ya dhambi, watu wameingia na hali hiyo ya kuona haya, na ndio sababu unakuta ya kwamba ndani ya ndoa hakuna uwazi, kwa sababu ninaona haya, nikimwambia itakuwa namna gani? Nikimwambia fulani alikuwa ananifungia macho na kadhalika, ama nikimwambia mimi ni mwizi itakuwaje?
Ataichukuliaje?
Kwa hivyo uwazi umetoweka katika ndoa. Lakini kabla ya dhambi walikuwa uchi na hawakuona haya. Na ndoa ambayo ni kamili, wawili hawa wanapaswa kuwa uchi bila kuona haya. Na watu wasifikirie tu juu ya uchi wa kimwili. Hapana. Tunaanzia na mahali ambapo inastahili sana. Kwa yule ambaye hata ukijifunika, hata ukiingia kwa giza, uingie kwa matope, uingie kuzimu, anakuona. Uwazi katika ndoa ni matokeo ya kuwa wazi mbele za Mungu na kujua ya kwamba hakuna jambo ambalo ninaweza kulificha mbele za Mungu. Na kama hakuna jambo ambalo naweza kulificha mbele za Mungu, basi ninapaswa kuwa wazi kwa mwenzangu na yeye anapaswa kuwa wazi kwangu. Kwa hivyo mwanzo wa kuwa wazi katika sisi kwa sisi ni kuwa wazi mbele ya Mungu.
Mhm.
Lakini utakuwa wazi to what level, to what extent?
Mhm.
Wacha nianzie na wale ambao hawajaoa na wale ambao hawajaoa ama kuolewa, wako katika mahusiano, wanapanga harusi.
Asante. Mhm. Mhm. Wako katika mahusiano, wanapanga harusi. Aha. Mhm.
Kuna mambo ambayo haupaswi kumficha mwenzako, maana yataitokea.
Mhm.
Kwa mfano, msichana una mtoto, umechumbiwa, mumeendelea, mumefikia hata kupanga ndoa na hujaambia kijana una mtoto.
Mhm. Mhm.
Baadaye mtoto analetwa mkishakaa kwa nyumba. Unajua hata alikuwa na mtoto. Sasa hiyo inaharibu hiyo.
Mhm.
Kama una mtoto sema mapema. Sema mapema. Kuwa wazi.
Mhm.
Ili kama mtu anakupenda akupende na mtoto ama akupende. Na kuna vijana pia ambao wana watoto nje.
Kweli.
Hata wewe kijana kama ulizaa nje sema.
Mhm.
Si wakati mumezeeka, umekufa, watu wanatokea. Mumeona hizo vitu kwa mazizi?
Mhm. Kweli watu wanakuja wanasema mimi, watu wanatoka mpaka Ulaya.
Watu wanatokea. Hata mimi ni mtoto wa hii boma.
Kweli. Mhm.
Alinizaa, sijui nini.
Mhm.
Wacha watu waweze kuwa wazi.
Mhm.
Maana hii kutokuwa na uwazi inaleta aibu nyingi.
Mhm.
Lack of nakedness brings shame.
Mhm.
Inaleta aibu.
Mhm.
Mtu hata kabla hajazikwa unasikia hata wengine wanasema hata zikwa hapa, angezikwa na huku, maana hata mimi ni mke wake, hata alitununulia shamba na alikuwa amesema atazikwa huku.
Mhm.
Unajua sasa hiyo vitu ni vitu inaleta aibu nyingi sana.
Mhm.
Kwa hivyo uwazi ni kitu cha maana sana. Na hata hivyo kuna mambo mengine ambayo pia unaangalia ambayo haiwezi julikana na unayapima, unapima mwenzako, ukimwambia italeta mshikamano ama itakuwa mwanzo wa kuharibu ndoa yenu.
Mhm.
Kwa mfano, ulivuta bangi kidogo na hakuna mtu alijua, ni wewe tu ulijua.
Mhm. Ni wewe tu unajua.
Ninasema tu kwa mfano.
Mhm.
Alafu unaenda hiyo kibelembele pepe pepe, hata bangi nilivuta kidogo. Kila wakati ukiwa na shida kidogo, na ni ile bangi ulivuta, ni ile bangi, ni ile bangi.
Ni ile bangi imerudi.
Kwa hivyo sasa ni vizuri unapima mtu wako ni mtu wa aina gani, kwa sababu kuna mambo ambayo hayatafichika, kuna mambo mengine ambayo yalikupata na mkamalizana wewe na Mungu, haikufungi hata kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hayo ni kitu ambacho hata kitokea hata mtu ajue haoni hata matokeo yake. Lakini kuna vitu utasema iweze kuwa rungu ya kutandika kila wakati, kila wakati.
Mhm. Ya kukugonga kila wakati ukikosa. Mhm.
Kwa hivyo kuwa wazi upande huu mwingine wa dhambi si jambo rahisi, inahitaji hekima, inahitaji ufahamu, uelewe huyu mwenzako.
Mhm. Aha. Mhm.
Na mnapoanzana tu hivi utajua huyu mtu ni wa kumeza chakula ngumu ama yeye ni wa kupewa chakula ambao si ngumu.
Mhm. Ana kifua cha kustahimili ama hana?
Ama hana, wazungu wanasema circumsobers.
Aha.
Naweza ako nazo za kuabsorb kila kitu.
Ako nazo. Mhm.
Haya, tukiingia kwa wale
Kwa hivyo unasema si kila kitu unafaa uambie mke wako ama rafiki yako.
inategemea ako namna gani.
Asante.
Inategemea yeye ako namna gani.
Ehe. Mhm.
Atahifadhi hizo siri utamwambia, ama atazitumia kama rungu ya kukutandika, ama azitumie kuharibu hata ndoa yenu.
Mhm. Nadhani pia hata mbali na mke, pia hata watu wa jamii.
Ndio.
Nadhani kuna mtu unaweza sema hii naweza ambia mama, hii naweza ambia baba. Lazima kuwe na hiyo distinction.
Ndio.
Mhm. Si kila kitu cha kumwambia mama, vingine ni vya baba peke yake.
Vingine ni za baba peke yake na vingine wasichana ni za mama peke yake.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tuangalie na tuelewe huu wazi baada ya dhambi, akili.
Lazima tutumie akili hata katika uwazi.
Yeah.
Mhm. Asante, asante. Nadhani hilo ni jambo muhimu umelisema hapo kuhusiana na uwazi wa pale katika ndoa. Pengine tukija katika, kwa sababu tunaongea na Mwafrika sahii, yeye ndo anatusikia, ndio anafuatilia kipindi, lakini Mwafrika tunaambiwa kwamba ana tabia ya kuficha vitu.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Sana sana Mwafrika mwanaume. Nakumbuka kuna wakati uliongea hapa kuhusiana na watu wanaume yuko na akaunti tofauti za benki ama yuko na mashamba na hajajifungua. Pia hii inaingia haje katika swala zima la uwazi?
Wacha tuanzie mahali ambapo tunapaswa kuanzia. Uwazi katika ndoa ya wazazi wetu wa kwanza, ambao nauita uwazi wa kiroho, ambao umekosa katika nyumba nyingi, na hii kikosa hata ya pesa haitapatikana.
Aha.
Wakati Hawa alipatwa na nyoka na akapewa tunda akakula, hakuficha mume wake. Alienda akamwambia, ile kitu tuliambiwa, ile tunda tuliambiwa tusikule, nimeikula na ni tamu, hata wewe kula maana ni tamu sana. Alikuwa wazi kwa mume wake.
What?
Kwa hivyo kuna haja ya kuwa na uwazi wa kiroho, kuwa uchi kiroho kwa mwenzako. Unakuta mtu ana dhambi ambayo anamenyana nayo maishani, ama ashajaribiwa akaanguka, lakini hamwambii mwenzake, anang'ang'ana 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 peke yake, na mwishowe inakuja inamumaliza. Wacha nitoe mfano mzuri ambao umeharibu ndoa nyingi. Mtu ameajiriwa mahali, ameanza kuwa mwizi, anaiba, huambii mwenzako, na najua hutamwambia.
Kweli.
Unaendelea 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 mpaka mwishowe unapatwa, mtu anashtakiwa, unawekwa ndani. Mwishowe inaseme watu kesi inapoendelea inasemekana hata hakuanza saa hii, hii ni tabia yake miaka 5 10 iliyopita.
Aha.
Unaona, unaweka jamii mahali gani?
Kweli kweli.
Unaweka jamii katika mahali ambapo ni pagumu sana, na uwazi ni kitu cha maana. Sijui kama watu wanaelewa. Unapokuwa wazi kwa Mungu, anakupatia uwezo wa kuacha jambo hilo. Unapokuwa wazi kwa mwenzako, unampatia jukumu pia, ama unajisalimisha kwake ili aweze kukuangalia na kukusaidia. Na huko kuwa wazi kwa mwenzako pia inakufanya uamue hili jambo, maana amejua sitalifanya Ni kwa nini mipango ya kando huendelea?
Tena.
Inaanzanga polepole tu lakini mwanamke anaamua sitasema, na mwanaume anaamua sitasema. Lakini ungeambia Mungu na uambie mwenzako vile Hawa alienda akaambia mume wake, basi
Aha.
inafika kikomo, inaisha badala ya kuendelea.
Inaisha pale.
Hizi vitu za kufichwa ndizo huwa zinaenda, na shetani anapenda sana hizo za kufichwa. Anaziendeleza, anaziendeleza, na mwishowe anazilipua, zinaleta aibu katika familia.
Nakuwa mlima.
Na hata kama haitajulikana saa hii, ukikufa watoto ndio hao wanaanza kutokea na wanawake wanakuja. Hata mimi nilikuwa, hata nilijengewa, hata nini. Na ukiangalia hao watoto na watoto wa huyu mwingine
Tofauti.
si tofauti.
Ni sura ni ile ile.
Sura ni ile ile ya mzee, muumbaji ni yule yule mmoja.
Na unajua wanasema sana sana watoto wa kuficha ama wale ambao watu wanawakataa ndio wanafanana nao, sijui kwa nini.
Kwa hivyo uwazi first level ni katika uwazi wa kiroho. Tuwe wazi mbele za Mungu na tuwe wazi kwa wenzetu.
Aha.
Na nataka kuonya watu hapa. Mwenzako akija akwambie ananyemelewa, usianze kumwambia nilijua una hiyo tabia. Sasa unamtupa. Mwambie sasa tutaomba pamoja na nitakushikilia kwa maombi. Hiyo kusema maana inamaanisha tayari you are a winner.
Umeshinda.
So utajikuta kwa hiyo taabu tena. Lakini hii vitu ya kuficha inaendelea inaendelea, baadaye inakuja kuleta taabu, inalipuka, naleta aibu.
Nalipuka.
Watu waelewe na fungu ile 25 ni la maana sana, ya kwamba tunaweza kuwa uchi na hatuna aibu. Tunaweza kuwa wazi na tuepuke aibu ya sasa na aibu ya wakati unaokuja.
Amina. Amina. Kwa hivyo watu wawe wazi kwanza kwa Mwenyezi Mungu.
Wawe wazi. Ndio.
Nataka tuje katika jambo lingine. Waswahili wanasema mficha uchi hazai.
Kuna huu wazi wa physical nakedness. Nataka pia utueleze hiyo tunai apply vipi katika maisha ya ndoa.
Kuna wazee ambao wametoroshwa katika ndoa zao kwa sababu pale nje kuna akina dada wanavaa vizuri. Okay? Wanajivalisha vizuri,
Ni warembo, wamerembeka. Wanavaa.
wanavaa. Na wale ambao wanakuanga hizo street sitazisema,
Wanazijua wale wanaotizama.
wanazijua wale wanaoenda huko au wanavaa namna gani.
Hata haina haja useme.
Sasa unakuta wewe mke uko pale nyumbani, lakini hiyo hata wakati wa kwenda kulala unaenda unalala na jini na viatu na socks sijui na nini, alafu unasema kuna baridi, alafu zima taa sijui nini.
Kuna baridi Nairobi.
Sasa hizi vitu
Na unajua hata Afrika kwanza tendo la ndoa linafanyika sana sana
Biblia inasema walikuwa uchi na hawakuona haya.
kwenye giza. Aha.
Kama utajuaje mtu wako in case of anything happens kama hujaona uchi wake? Unajua kuna wakati ajali zinatokea, sura inaisha, na unakuta sasa ili utambue huyu mtu vile alivyo ni lazima uwe kuna kaalama mahali. Kwa hiyo hii uchi haisaidii tu kwa mambo hiyo tu, inasaidia kwa mambo mengi.
Aha.
Kwa hivyo walikuwa uchi na hawakuona nini? Hawakuona haya. Lakini wacha tuingie kwa pia uchi wa kimawazo. Kimawazo. Kuna watu wamefungia wenzao akili zao. Mume hajaruhusu mke ajue ni nini anawaza, ni nini anafikiria juu ya jamii,
Ana mpango gani na familia?
ana mpango gani na familia. Watu wanaishi maisha inakaa ya giza, ya kubahatisha.
Ile wanasema wanakaa you are insecure, hujui nini kitatendeka.
Haujui ni nini inaweza tendeka. Ni vizuri kukaa chini na kufungua mawazo yenu pamoja.
Ule mradi uko kichwani kwako, mke wako haujui.
Ningependa tuwe na mahali petu pa kukaa. Kwa hivyo kuna kashamba nimenunua mahali fulani. Unanunua shamba huku na huku kila mahali, mke hajui, watoto hawajui.
Ni surprise.
Kwetu tunasema ya kwamba hata mtu asiyekufa anaendanga safari. Na ukienda safari ambao hautarudi, hiyo mali inabaki ya watu.
Kweli.
Ndio naona title deeds nyingi watu hubadilisha, zinakaa. Mahali ninakaa nilishangaa juzi kujua mzee mmoja alijua rafiki yake alikuwa amenunua shamba, na huyo rafiki yake hakuwa ameambia jamii yake. Yeye alipojua alikufa, alienda kwa ofisi, sijui akafanya nini, akakoliudi, akabadilishiwa certificate, na akaja na akajenga na akakaa. Na akakaa. Hata hakuna kitu alibadilishiwa kuenda kwa ofisi. So vijana wake wapike pekua pekua wakaona certificate za shamba ya Kantafu. Ndio wakaenda wakafuatilia kwa ofisi, wakaambiwa shamba iko mahali fulani, wakapelekwa kwenda, wanakuta ploti yao imezingirwa na imejengwa. Nani amejenga? Rafiki ya baba. Sasa unaona vitu kama hizo haziwezi tokea kama watu wako wazi.
Kama ulikuwa wazi.
Ni vizuri mtu kuwa wazi hata kihisia. Umetoka kazi, umechoka, unakuja tu unakaa na unajifanya uko sawa na hauko sawa. Na unajua kwanza mimi sijui wa Afrika tutafanywa nini. Unaenda nyumbani unaulizwa na mwenzako, umeshindaje? Unasema nimeshinda vizuri. Na ukweli ni kwamba umeshinda vibaya sana.
Umemaliza.
Unamuuliza na wewe umeshindaje? Nimeshinda vizuri. Na ameshinda akiumwa. Sasa sijui kwa nini huwa tunaficha hisia zetu na mambo ambayo yanatukera. Kwa wengine basi ni hivyo, yawezekana iwe hivyo. Lakini kwa mke wako, kwa mume wako, si useme nimeshinda vizuri, lakini kulikuwa na changamoto na Mungu amekuwa mwema, ni sawa tu, ninaendelea vizuri.
Mhm. Mhm.
Ndio hata inapofika kuomba, hamuombi maombi ya kubahatisha.
Mhm.
Muna maombi ambayo yana lengo. Kuna changamoto ya aina hii, na mimi nina changamoto ya aina hii, na watoto wana changamoto ya aina hii. Kwa hivyo ni vizuri kumwaga hata hisia zetu.
Hisia zetu.
Hata Yesu alimwaga hisia zake kwa wanafunzi wake.
Mhm. Mhm.
Mathayo 26:34 anawaambia, nimehuzunika hadi kufa.
Hadi kufa. Mhm.
Alikuwa Mungu, lakini katika hali yake ya ubinadamu anazimwaga hisia zake.
Mhm.
Kwa hivyo uwazi una maana ya kwamba pia tunazimwaga hisia zetu kwa to one another, ili Mungu tunapoomba atuelewe na atusikie na tuache uongo.
Mhm. Na nadhani hapo nadhani hapo kwa kumwaga hisia ni rahisi kumwaga hisia kwa mtu wako, si ndio?
Si ndio?
Kwa sababu kwengine ni ngumu, unaweza mwaga na umwagiwe tena. Pengine mchungaji, tumebakisha dakika kama 4 hivi. Sasa tuingie katika swala ambalo pengine pia haya mambo umeongea ni muhimu. Lazima pawe na uwazi wa kiroho, uwazi wa kihisia, uwazi wa kimwili na uwazi hata wa kiakili na hata kijamii pale ukiwa katika ndoa. Kwa sababu nadhani tumeona faida zake. Ni mambo ambayo yanaweza kupa nguvu ya kukuza familia yako pale nyumbani.
Na inaondoa aibu ya sasa inayoweza kuja na hata aibu ya milele.
Na inaondoa aibu. Kwa hivyo hata kama kuna mtu alikuwa anapanga kuja kuharibia, wewe ulishamwambia mke wako.
Ndio.
Hata akija mke anajua tayari.
Si ndio? Anajua tayari.
Kwa hivyo hata kuwa adui atakuwa ni kama shahidi sasa.
Hata akipata SMS, I love you, I miss you.
Aha, anajua
Maana hizo ni vitu zingine zimeharibu sana.
aha.
Anajua huyu ni mchokozi na anatafuta.
Na jamaa alishaniambia.
Ashani nishaambiwa. Ndio.
Kwa hivyo unapata shahidi sasa, upati mtu wa kukupiga.
Upate mtu wa kukupiga.
Aha.
Ndio.
Asante. Sasa nini kinafanya kwa dakika 2, kwa sababu ili tuliangalia zaidi katika sehemu ya pili ya kipindi, lakini kwa dakika 2 ambazo zimesalia, nini kinafanya watu wasikuwe tayari kuwa wazi kwa wenzao, sana sana katika mazingira ya ndoa?
Kuna hali hii ya kuanguka dhambini. Ni moja imechangia sana, na mazingira ambayo mtu pia alilelewa, na mambo mengi ambayo tutayaangalia, kwa sababu watu wanapenda kujificha sana. Watu hawapendi kuwa wazi, na hali hii inatokana na kuumbwa kwetu. Unaona, wakati Adamu alichukua lile tunda akala, na Mungu anakuja, Mungu ambaye walikaa wazi, walikuwa wanakutana faragani, walifanya nini? Wanatoroka kwenda kujificha.
Kujificha.
Hiyo hali ya mwanadamu kujificha, asikutane na ukweli wa mambo, the reality, iko katika maumbile yetu. Lakini upande huu mwingine wa dhambi, ndio sababu Yesu akaja ili aweze kutuondoa katika hali hiyo ya kutorokea uhakika wa mambo. Unajua, watu wasijidanganye, ujifiche na utoroke, siku moja aibu itatokana na kutokuwa wazi. Ni vizuri kuelewa umuhimu wa kanuni hii tunayoiangalia ya mwisho, uwazi. Ndoa inajengwa ama inaharibika on this principle.
Asante. Mchungaji Mwangi, tunachukua mapumziko mafupi. Mtazamaji nawe pia tunachukua pumziko fupi, kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tutazidi kuangalia kanuni ya uwazi na ni jinsi gani tunaweza iboresha katika familia zetu, kwa sababu mchungaji ametuambia kwamba pasi hii kanuni kuna uwezekano ndoa ikasambaratika, kuna uwezekano watu wakajidunga miba mikali katika ndoa ambayo italeta huzuni kubwa na vilio vingi katika nyumba zetu. Kwa hivyo usiende mbali, tunarudi kukupa sehemu ya pili ya kipindi hiki na ufasaha na elimu zaidi kuhusiana na jinsi unaweza kuboresha ndoa yako. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.
Jambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, tunazidi kusema asante kwa kuzidi kutizama runinga HCK pasi kwenda katika runinga yoyote ile. Na kipindi hewani ni H-Express. Leo tunaangalia kanuni ya uwazi ambayo Mchungaji Paul Mwangi amekuwa msaada mkubwa na anazidi kuifafanua kwetu. Na leo tunapiga funga kazi ya kanuni za ndoa. Kwa hivyo tunakushukuru wewe ambao umekuwa nasi tangu mwanzo wa msururu wa vipindi hivi, na tuna imani kwamba umebarikiwa. Na mchungaji ametuambia kwamba masuala haya yote ameanakili katika kitabu ambacho kinaitwa Divine Principles of Marriage. Iwapo utakihitaji kitabu hiki, basi wasiliana nasi kupitia Hope Channel Kenya, kisha tutakuunganisha pamoja naye na upate nakala yako uendelee kusoma hata baada ya kipindi ama msururu wa vipindi hivi kukamilika, bado utakuwa na kitabu kile kitakuliwaza na kupa wosia mwema. Mchungaji, tulikuwa tunaangalia tulipoenda mapumziko, tulikuwa tunaangalia nini kinafanya hasa watu kutokuwa wazi, na ukaanza ukisisitiza kwamba kubwa zaidi ama jambo la kwanza ni kwamba tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Mbali na hilo
Malezi, utakuta ya kwamba kuna mtu ambaye vile amelewa na vile alivyokuwa jambo hili la uwazi halikuonekana katika familia yao, na kwa hivyo akawa na uutu ambao si wa kufungua moyo. Na hii ni taabu ambayo tuko nayo sana, maana mahali ambapo hukuona watu wakiongea, hata wewe kuongea hautaweza kuongea. Na zaidi ya yote kuna hali hii ya kujikuta ya kwamba umeingia na ndoa na mtu ambaye ukijaribu kuwa wazi anaanza kukulaumu. Anaanza kukulaumu. Nimejua kumbe wewe, kumbe wewe, kumbe wewe. Hii vile nasikianga ni kweli wewe ni aina hii, wewe ni malaya, sijui wewe ni nini. Na saa hiyo unajaribu kuwa wazi. Kwa hivyo kuna vitu nyingi ambazo zinachangia. Hata walio ndani ya ndoa wenyewe, mume anaweza fanya mke wake asiwe wazi kwake, na mke anaweza fanya mume asiwe wazi kwake. Na jambo hilo ni mbaya, maana mwishowe likija kujulikana, maana unajua mambo hayajifichi, itakuja kuleta aibu. Na kuna jambo ambalo pia tu ningependa kulileta wazi, ambalo ni la uwazi wa kifedha, financial openness.
Openness.
Hapa sijui niongee lugha gani, kwa sababu pesa ya mwanaume ni yetu na pesa ya mama ni yake. Na ni dhana ambayo imekuwa ikiendeleshwa katika kizazi hiki, na ni taabu ambayo inafanya wanaume wengi wanafikia mahali wakishazeeka wanakuwa fukara. Kwa nini? Maana yeye alitumia fedha zake zote kuelimisha na kulinda jamii, na hakuweka chochote.
Watoto.
Naye mke kama anafanya kazi na ni mjanja zake, anaendelea kuweka. Haya, tuseme hata kama haweki, wazazi, watoto wakija kutembea, nani hupewa pesa nyingi? Mi husikia ni mama. Na kama mama ni mjinga, badala ya akipewa vile alivyokuwa mume alikuwa anafanya mambo, anampatia, ampee, amwambie fanya mambo, ama aseme mimi nimepewa 2000 na mimi 1000, tulete pamoja tufanye mambo yetu, nakuta anaendelea kuweka kuweka na kufanya tu vitu twake. In fact anaweza pewa 10,000, mzee apewe 2,000, hakuna chumvi, aende afuate ile ya mzee akimwambia hakuna chumvi, hakuna, hakuna, na yake iko hapa kando. Na haya ni mambo ambayo yanachangia wazee wengi kuwaacha wake zao ama kukufa kabla ya wakati. Kwa hivyo uwazi katika mambo ya kifedha ni kitu cha umuhimu sana. Na akina dada, ningeomba kama huyu mtu nampenda na mtaishi na yeye na utaki aende kabla ya wakati wake, kuwa wazi. Hata wewe una biashara, unatengeneza pesa kiasi gani?
Umeweka kiasi gani, na je, ni nani ambaye ni anaitwa nani mrithi, in case of anything, ni nani umeandikisha next of kin.
Mhm. Mrithi ni. Mm. Next of kin. Mm.
It's shameful kuona akina dada wengine mtu anaandika ndugu yake ama anaandika mama yake ama anaandika baba yake.
Mhm.
Your next of kin anapaswa kuwa mume wako au mke wako, ndiye na aelewe hizi account.
Mhm.
Ni vizuri mume aelewe una account wapi na wapi na wapi, na wewe yeye ndio next of kin.
Mhm.
Hata anapaswa kuwa anajua maybe PIN number. Unajua siku hizi unaweza toa pesa mpaka ziishe kwa account bila kwenda, maana ukifa kitambo ubadilishe iingie jina lako na nini, hizo vitu zote.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo uwazi wa kifedha ni kitu cha maana sana, kwa sababu hii Unclaimed Assets Authority
Mm. Ufa. Mhm.
ina pesa nyingi sana, mabilioni za watu ambao
Mabilioni. Mhm. Za pesa ambazo hazijaitishwa na wenyewe.
hazijaitishwa na wenyewe. Maana mtu alifungua account, no next of kin, amekufa, zimeenda hivyo.
Mhm. Mhm. Hata juzi niliona hili shirika moja la ku nini wanaitaje hii mobile money, au kupeana pesa kupitia simu.
Ndio.
Pia wao waliandika kwa matangazo yao kwamba kama una mtu ambao unafikiria kwamba anaweza kuwa next of kin wako umwandikishe, kwa sababu nao pia wana pesa nyingi zimesalia katika akaunti zao za simu na bado hakuna mtu amezikujia.
Za simu. Na wacha watu waelewe, haikuangi pesa kidogo.
Mhm. Mhm.
Watu ambao wamefungua maakaunti ni mamilioni. Hata kama mtu ataacha shilingi 10 10 10 10, it's a lot of money.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri watu waweze kuwa wazi katika area hiyo. Mume, una account banki hizi na hizi na hizi na hizi, zijulikane na mwenzako aweze kuwa next of kin.
Mhm.
Na in an ideal situation, mahali ambapo maybe mna account za cheki, mna checkbook, ukaanga umesaini makaratasi kama tano na yeye amesaini kama tano, one of you, because anything can happen maishani.
Mhm. Mhm. Kuna wengine pia wanauliza, kwa sababu niliona watu wakiuliza katika mitandao kwamba basi tunapokuwa uwazi hivi katika masuala ya fedha tunafaa tu i-approach vipi?
Yes, ya fedha.
Tunafungua joint account ama kila mtu anakuwa na account yake, lakini najua huyu anayo, yule ana ile, na najua zote, ama tunafungua account moja joint?
Kuna wale ambao wamebarikiwa na uwezo huo wa kuweza kurun akaunti moja vizuri sana, na kuna wale ambao wanarun account tofauti tofauti, lakini kila mmoja anaelewa, ana access,
Mhm. Mhm. Ana access. Mhm. Mhm.
anaweza enda.
Mhm.
Kama hana access, anajua yeye ndio next of kin na kadhalika.
Kin. Mhm.
Kwa hivyo inategemea na arrangement yenu na vile ambavyo mlianza na vile ambavyo mnavyoendelea.
Mhm. Mhm.
Niingie tu katika hali hiyo ya fedha, niingie niseme pia kunahitajika uwazi wa mali.
Mhm.
Yeah, transparency in properties.
Mhm.
Una gari maybe iko Uber, ulinunua mama hajui,
Mhm. Mhm. Inachapa tu barabara.
inachapa tu barabara. If anything happens na driver ajue kuna kitu kimetendeka, anajua yeye
Mhm. Na gari.
amebaki na gari.
Ah.
Haya, una kashamba umenunua mahali fulani, hakuna mtu anayejua.
Mhm. Mhm.
Una properties nyingi here and there. Ni vizuri kuwa na uwazi hata katika area hiyo, ili in case of anything mwenzako hatatabia, na hiyo mali haitasaidia umma, itasaidia watu wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini cha msingi hapa ni uwazi katikati yetu sisi wenyewe. Kama watu hawajafunguliana mioyo katika level ya kiroho, ya kimawazo, ya kihisia, hata huku kwingine kwa pesa na mali itakuwa ni ngumu itakuwa ni ngumu sana.
Mhm. Itafunga. Mhm.
Kwa hivyo tuanzie mahali ambapo panafaa.
Mhm. Mhm.
Usianze kushinda ukiambia mwenzako, niambie umenunua nini, umeweka nini, na hujafungua moyo. Hiyo inaonekana wewe kile ambacho una muhimu sana nacho ni mali na hizo na akaunti na nini.
Ni mali. Mhm. Kwa sababu unasikia sana sana, unasikia wanaume watakupa nafasi, wanakwambia Pengine nikimwambia kuhusu mali yangu ataniua. Sasa afadhali nifiche, kwa sababu nikimwambia nina mashamba fulani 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 ataniangamiza. Mama anaogopa kwamba pengine nikimwambia huu ndio mshahara wangu. Kwa hivyo unapata watu wanafichana. Mtu anakuja anamwambia mpenzi wake kwamba mimi nalipwa 20,000, lakini ukweli kwamba pengine analipwa 200,000. Lakini anaona nikisema 200,000, pengine majukumu sasa atanirushia mimi. Pengine anapata 50, nimemwambia. Kwa hivyo unapata hata mama ni ngumu kuja kusema nyongeza kwamba tumepata nyongeza katika mshahara, kwa sababu anajua mzee, pengine hapa nataka umshauri huyu mtu, kwa sababu pia mchungaji umeangalia ukaona huyu mzee wangu naye ni mlafi kweli, si kitu cha kuficha. Ama umeangalia huyu mama ni mlafi. Sasa nikimwambia hali halisi hii ndio pesa ambayo tunapata, pengine atafyonza yote, ataitumia vibaya. Sasa mtu anatumia hekima zake, anasema wacha nimwambie hizi ndio tusiende juani, tucheze hapa kwa mwezi. Sijui hapo utawaambiaje watu ambao wana fikra kama hiyo?
Ni jambo la kusikitisha ya kwamba kuna watu huwa wanaondoa wenzao kwa sababu ya mali, na ni dhambi kubwa kubwa sana. 'Cause katika hali halisi huyu mwenzako unampenda na yeye anakupenda. Kwa nini msifurahie kukaa mkule mali pamoja? Unataka ukule pamoja. Na nataka mtazamaji unielewe vizuri ya kwamba ukipitia hiyo njia hata usipatwe na polisi, maana ninajua kuna wengine wanaroga. Unajua serikali inajuanga kushika wapanga, haijui kushika wakuroga.
Ndio.
Hata serikali isikupate. Kuna Mungu ambaye amekuona na amekupata, na hutakuwa na amani siku zote za maisha yako. Na hiyo mali ulidhania utaifurahia, hautaifurahia. Maana kuna kitu ambacho Mungu anachukia, umwagaji wa damu pasipo na hatia.
Pasipo na hatia.
Alafu huyu ambaye unayemwaga damu yake, unayeondoa, ni baba ya watoto wako, ni mama ya watoto wako. Hata kama kuna vitu zingine zimetendeka, umesikia zimetendeka, si umwache mtu muondokee badala ya kuua. Tunataka tukemee hii roho ya uuaji ambayo imekuja na korona hapa katika jina la Yesu.
Amina.
Watu wawe wazi. Na kama mtu amekuwa wazi amekwambia nimepata mwingine, usitandike yeye, usiue yeye. Waambie ondokeni basi, mwende. Toka mwende, muendelee na maisha. Na mimi nibaki niendelee na maisha. Ama kwani umefungwa hapo? Na kwani mtu ni huyo peke yake duniani? Mimi sijaelewa, sijapata sababu gani ambao watu huuana ati kwa sababu umepata mwanamke na mwanaume, au mwanaume
Amepata na mke na mwanamume mwingine.
amepata mke na mwanaume mwingine. Kwa nini umuue? Hata fujo ni ya nini?
So wanasema wameinvest time, wameinvest money, wameinvest resources. Sasa akija akiona na ameinvest mpaka moyo wake, anaona sasa umeniacha.
Hiyo ndio ujinga. Tunaambia mtu ninakupenda 100 kwa 100. Ukipenda mtu 100 kwa 100, Mungu umemwachia nini? Kuna hiyo 100 kwa 100 ni ya Mungu. Binadamu upatiangi yeye 100 kwa 100, utakufa bure. Sisemi hivyo kwa sababu ya nini? Mungu tu peke yake ndiye ambaye unampenda bila mashaka, bila tashwishi, bila chochote.
Ndio umpende 100 kwa 100. Kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote.
Lakini mwanadamu hata kama unampenda, unajua anaweza badilika, na akibadilika usikae hapo, usiue ama ujiue.
Kwa hivyo unasema ubaki hata na 25 yako.
Penda 100 kwa 100 ukijua anaweza badilika. Mmoja tu hawezi badilika, ni Mungu.
Aha. Ni Mungu.
Hiyo inakupatia room, wakati amebadilika unaweza teremuka hata zero, ndio usimuue na usijiue.
Mambo yakibadilika.
Ndio.
Kwa hivyo suluhu sio kwamba hakuwa wazi kwangu, kwa hivyo watu wanakwenda wanakunywa vileo, watu wana unadhani kwa nini watu wanafika hicho kiwango?
Ni hiyo kujitoa, kujishikilia mtu 100 kwa 100.
Aha.
Unafanya mtu kuwa kama ni kamungu yako ndogo. Uelewa, binadamu ni binadamu.
Unasema bila wewe siwezi pumua.
Bila umemfanya kuwa oxygen, yeye ni oxygen, yeye ni maji maishani mwako. Maisha itaendelea bila yeye.
Na huwa anasema hata wakati ninazika watu kwa mazishi, utaangalia mume amekufa na mke anakaa muda kidogo na yeye anarudi anakufa.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa nini? Watu wanasema oh, walipendana sana.
Walipendana sana.
Hiyo si kupendana sana.
Mm. Ni
Mmoja akikufa yule amebaki, maisha ni lazima iendelee.
yaendelee. Mhm.
Hiyo hali ya kusema ulimpenda sana yeye ni kama ndiye maisha yako, maisha si Mungu, ni kasoro kubwa.
Mhm.
Mtu kama amelala, wacha alale.
Mhm.
Mahali ambapo Mungu anataka uendelee kuishi, uendelee kufanya nini?
Kuishi.
Kuwa wazi.
Mhm.
Be open also to yourself and also to God.
Mhm.
Ndiye atakuvukisha vilindi hivi vya hawa watu ambao ulidhania huyu mtu ako wazi, ako sawa, kumbe unarudi unakuta kumbe aliyoyatenda gizani ni makubwa. Makubwa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Asante. Kwa hivyo mchungaji, tunawezaje kuoanisha hizi personalities pengine za watu wawili tofauti? Kwa mfano unaona, of course mkiingia katika uhusiano, ndio mfike hicho kiwango cha kuwa wazi kwa kila mmoja. Kila mmoja huwa anakuja na zile personality zake.
Ndio.
Kwa hivyo lazima kutakuwa na ile push and pull hapa na pale. Tunasaidiaje hawa wanandoa waweze kuiboresha, waje karibu mpaka wafikie kiwango cha kuwa na ule usemi kwamba niko uchi lakini siogopi mbele ya mwenzangu?
Ni kule kuelewa ya kwamba hatukuja mashindano hapa.
Mhm.
Na jambo la pili, katika ndoa kuna kitu tunaita adjusting.
Mhm.
Kule kubadilisha, kubadilika, adjusting sijui Kiswahili ni nini, ambayo inatendeka badala ya push and pull.
Mhm. Mhm.
Unaona ni nini ambayo ni nini ambacho nitaweka chini ndio nimfikie huyu, na yeye ni nini ataweka chini ndio anifikie.
Mhm. Ndio nifikie. Mhm.
Alafu tukishafikiana hapo, na hii vitu inapaswa kutendeka hata katika uchumba, wakati wa uchumba kuna wakati wa courtship.
Wakati wa ya courtship. Mhm.
Kuna vitu ambazo tuna deal nazo ambazo saa zingine ni ngumu. Unakuta ulikuwa na magirlfriend wengi.
Mhm.
Unajua si makosa kuwa na girlfriend wengi, lakini wa kuoa ni mumo.
Muhimu sana. Mhm. Mmoja.
Sasa ulipofikia wa kupata wa kuoa, hawa wengine marafiki waambii sasa muache muche, ungali unawaruhusu wanakuchezea, wanakuchezea mpaka ndani ya ndoa.
Mchezo. Mhm. Mhm.
Sasa ni lazima uelewe kuna vitu una drop kuna mambo unaweka chini ndio muendelee kukaribiana.
Mhm. Mhm.
Sasa mkishafikia hiyo level ya kukaribiana, unakuwa wazi. Na hapa ndipo ndio usaidike, na nimesema tena, kama kuna mtu anakuchezea, kama we ni mwanaume ni mwanamke, ambia mke wako ajue, ndio asione mtu akikuchezea aseme aha, mnakuanga.
Umeanza na wewe.
Si kuanza, mnakuanga.
Mhm.
Hawasemangi wanawake hata kwambia umeanza.
Ah, ah. Mm-mm.
Ambia hii niliona kitambo. Najua wana senses kali.
Mhm.
Sema nilisense.
Mhm.
Nilisense.
Niliwaona mkisimama ile siku, kumbe.
Kwambia sasa wacha ajue mapema na wewe ujue yule umchezea mapema.
Mhm. Mhm.
Mkishajua hivyo, mumeanza kuwa wazi sasa katika level ya uhusiano. Muendelee hivyo. Ikifikia kama ni mambo ya kiroho, saa mambo mengine hata mtu hata kuambia utayaona.
Mhm.
Mtu ndio huyu alikuwa mchangamfu kwenda kanisa, ameanza kuchelewa kwenda kanisa. Jua kuna jinamizi linaingia, shetani anaingia.
Mhm. Mhm.
Mwambie, msaidie. Kuna mambo ambayo utayaona. Hata nafikiria hata Adamu alipoona mke amekuja na raha hivi na tunda limeumwa, alijua.
Mhm.
Alijua.
Kimesha.
Badala ya ajipange kumsaidia, akapangwa, akasaidiwa, akaingia, tukaingia zote, tukaingizwa kwa taabu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na.
Asante. Pengine mwisho kabisa kuna mambo mawili, kuna truth na kuna facts. Haya mambo yanatusaidiaje kuelewa swala zima la uwazi?
Unajua ukweli hautabadilika.
Mhm. Mhm.
Facts zinaweza badilika.
Zinaweza badilika.
Yeah, it is a fact.
Mhm. Mhm.
Umeniona nimesimama na mtu na tulikuwa tunacheka.
Ndio.
Lakini the truth Hatuna uhusiano.
Mhm. Mhm. Aha.
So if you mix up hizo vitu, ni fact, hii ni fact, walikuwa pamoja, hiyo fact unaiendeleza to the truth level, hiyo kuwa pamoja ni uhusiano, na huwezi toka hapo.
Mhm. The two. Mhm. Mhm. Mhm.
Hata mwenzako akikwambia, basi ile hali ya kuanza kuwa wazi unaendelea kuididimiza katika uhusiano wenu. Ni vizuri watu kuelewa kuna tofauti hizo. Yes, umenipata na huyu mtu, tulikuwa tunakula lunch.
Mhm. Mhm.
If the truth ni kwamba tulikuwa tunaongea mambo ya biashara, nikisema hivi useme si mambo ya biashara, ni mambo mengine.
Mhm.
Sasa unaona ile hali ya kuwa wazi inaendelea ikiisha, inaendelea ikiisha, inaendelea ikiisha.
Inaisha. Mhm.
Na ili tusifikie kiwango hicho, kama kuna biashara na unafanya na mwenzako ambao ni wa jinsia nyingine, ni vizuri aelewe.
Mhm.
Lakini wale watu ambao wamekomaa katika uhusiano, katika ndoa, sasa kama watu kama sisi, mimi sijali mke wangu anafanya biashara na nani, na hajali mimi nafanya biashara na nani.
Na nani? Mhm.
Na hata tukisema kama kuna hizo vitu, hata akiniambia mimi sina shida, maana ninamwamini.
Mhm.
Unajua, uwazi huleta kuaminiana.
Mhm. Wow. Mhm.
So the moment umefikia kiwango cha kuamini mwenzako, huna hizo dukuduku.
Mhm.
Ukiona kitu kidogo unaza, oh, serikali ni kama inageuzwa, sijui hizo vitu hauna.
Mhm.
Maana mko wazi na mnaaminiana,
Sasa akisema ameenda Mombasa biashara, una wiki nzima una wasiwasi.
hauna wasiwasi ya nini?
Si kama hujakuwa wazi una wasiwasi, hujui atarudi na Mwarabu ama atarudi na Mwindi.
Basi kama hamjakuwa wazi ninyi wenyewe kwa wenyewe, una hiyo wasiwasi.
Mhm. Kweli.
Na nasema kutokuwa na uwazi katika ndoa inaleta shida nyingi. Italeta msongo, italeta kupigwa kwa moyo, unakulwa na kichwa, maana ameenda na hujui ameenda kupatana na, yani kwa mawazo yako, maana hujakuwa wazi na yeye ukamwamini, unakuliwa na kichwa ya bure.
Mhm. Mhm.
So transparency katika ndoa inaleta uchangamfu, furaha, hiyo kuaminiana zote, and it prolongs life.
Hata. Mhm.
Inafanya mnaishi miaka mingi kuliko mahali ambapo hamuaminiani, hamko wazi, munakaa mara umeumwa na kichwa, mara una stress, maana umemuona amesimama na mtu amekwambia ni biashara, wewe unajua si biashara kulingana na akili yako.
Amina. Mhm. Asante. Hata akienda Japani hatarudi na futi 4 Mjapani.
Hata rudi na Mjapani. Hata rudi na Mjapani.
Atarudi Stella Stella.
Hatarudi yule yule.
Asante. Asante mtazamaji, kuwa wazi kwa mke wako, kuwa wazi kwa mume wako, ili muweze kukinga dhoruba ambazo huenda zikapiga nyumba yenu. Shetani, mchungaji ametuambia, shetani anapenda sana kuficha ficha mambo, ndio siku moja ayalipue. Kwa hivyo tumkabili kabla. Ukiona jambo ambalo unaona kwamba hili siliwezi, funguka kwa mwenzi wako pale. Yeye ndio atakuwa mtetezi wako kukilipuka. Atasema, nilijua hule anamsumbua mume wangu, na mambo yatakuwa rahisi. Kwa hivyo hakuna mtu atakutisha na simu wala vitisho mbalimbali ambavyo wengi tumepata watu wamekuwa blackmail katika ndoa mchungaji, kwa sababu hakuwa wazi kwa mke wake.
Ndio. Hakuwa wazi, ndio.
Na hawa watu wa nje wanakuja wana blackmail sasa kupitia mke wake, anaambia mume wako tutatoa picha zake, lakini mimi nilishaona hizo picha. Kwa hivyo kama nilishaziona zitoweni tu.
Yeah. Ndio.
Si jipya kwangu.
Si jipya.
Ni mambo ambayo nimeshuhudia na mume alikuwa ameniambia tayari. Mchungaji Mwangi, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Amina.
Na mtazamaji, wewe pia Mungu akubariki. Na nina imani kwamba katika msururu wa vipindi hivi vya kanuni za ndoa umeboreka na umejua jinsi ya kuweza kuimiliki ndoa yako na kuifanya kusimama katika kipindi hiki ambacho tunaishi katika funga kazi ya historia ya dunia. Kwa hivyo tunakuomba kwamba uweze kuwa imara, ujengeke. Kitabu kipo, Divine Principles of Marriage, kimeandikwa na Mchungaji Paul Mwangi. Unaweza kukipata ukikihitaji, wasiliana nasi na tutakuunganisha na utapata nakala yako. Kumbuka Hope Channel Kenya pia, vile nimekuambia tukianza, tuko katika mitandao hck.co.ke. Nenda pale utatupata, vipindi vyetu vinapeperushwa pale live moja kwa moja.
kutoka katika runinga zetu hapa mjini Nairobi. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga wa jamii.